Karibu Tuzo Online.
Mida fulani hivi ya jioni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, wananchi hao wakiwa wanaelekea ndani ya dimba hili ili kwenda kushuhudia mtanange baina ya timu yao na timu ya mabingwa wa Safari Lager. Mida hii kikawaida pengine ungeshuhudia hali ikiwa watu wengi lakini mpaka hivi sasa kama ambavyo unatazama mageti hayo, watu wakiwa wanaingia bure kwa ajili ya kwenda kutazama mtanange huo. Nitakupeleka hadi ndani ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Utakumbuka tamasha tayari limekwisha anza mapema tu, lakini mechi yenyewe bado sana mpaka majira ya saa 2:15 za usiku. Kwa hiyo kwa hivi sasa kuna burudani tu zingine ambazo zinaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kushuhudia burudani tayari wamekwisha ingia ndani. Nitakupeleka mpaka ndani ili tuweze kuona ni kiasi gani wananchi wameitika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wale ambao wamekwisha kuingia hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kuburudika mdogo mdogo kwa kile ambacho kimeandaliwa hapa uwanjani kwa siku ya leo. Kama ambavyo unatazama hapo stage ikiwa inaendelea kutoa burudani na namna ambavyo imeandaliwa kwa viwango kweli kweli kuja kuburudisha wale ambao wamejitokeza kwa siku ya hii leo. Kuna burudani ya mpira, lakini pia kuna burudani ile ya wasanii wakiongozwa na Koffi Olomide pamoja na Harmonize, Konde Boy, Mjeshi. Hawa ndio wananchi ambao wamekwisha ingia kwa hivi sasa ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ikiwa kiingilio ni bure. Awali ilikuwa ni 3,000 lakini mambo yalipobadilika basi wananchi wale ambao wana nafasi wakapewa nafasi ya kuja kushuhudia burudani. Kama ambavyo unatazama uwanja huu unabeba watu wengi kweli kweli. Kiwango ambacho wamekwisha kuingia mpaka hivi sasa bado ni wachache sana, pengine ukilinganisha na matarajio ya wengi ya kuhisi wananchi watajitokeza kwa wingi zaidi, kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho hakujawa na mechi nyingi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mechi pengine ya kuwaburudisha wapenda soka, ikiwa ni kipindi cha usajili. Timu nyingi zinapambana kuhakikisha zinaimarisha vikosi vyao, na klabu ya Yanga wametangaza kwamba kuanzia tarehe 1 wao ndio watakuwa wakifanya yao, kwa maana ya wakianza kutangaza usajili ambao wao wanasema utawakela wengi. Utawakela kwa namna gani? Tarehe 1 ni Jumatatu, kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri kuona kile ambacho kitakuwa kimetokea. Lakini ndani ya dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa wananchi hawajaitika kwa kiwango ambacho pengine wale walioandaa wangetamani kushuhudia. Ni tamasha ambalo limeandaliwa kwa viwango vya juu kweli kweli. Kwa wale ambao walishuhudia African Football League, namna ambavyo sauti imefungwa humu ndani, namna ambavyo uwanja huu umepambwa, unaweza ukasema pengine linakaribia viwango vile. Utofauti ni kwamba mashabiki ambao wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa bado ni wachache, na MC akiwa anaendelea kusherehesha hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Basi na sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata burudani zote za hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo usikae mbali na YouTube channel yetu ili uweze kushuhudia hiki ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa.
Wanajua hao machampion, lakini wanakutana na watu ambao wanajua zaidi, ambao watakwenda kufuana, si ndio? Lakini safari wamesema hao ni machampion. Ukiona mtu anaitwa champion, ndio huyo ni bingwa, huyo ni mshindi. Watakuja kuonesha ushindi wao hapa leo kwa mabingwa wa misimu wote. Wananchi mko na pale, mko tayari kuangalia boli safi, si ndio? Wananchi piga kelele! Jamani, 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 leo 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 wache hapo miti nao.